Leo tupo hapa Kibokwa. Kibokwa ni moja katika skimu sita zilizojengwa kupitia mradi huu, mradi mkubwa wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji Zanzibar, mradi ambao unatekelezwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo. Na kama mnavyoelewa kwamba mradi huu umeendeleza jumla ya hekta 1053. Takriban mradi huu unaendea mwishoni kabisa na tayari kuna baadhi ya skimu tumeshakabidhiwa kwa asilimia 100, ikiwemo Cheju kule tayari umeshakabidhiwa mwaka jana na wakulima tayari wanaendelea na kilimo chao kama kawaida. Kinyasini toka mwaka jana tumekabidhiwa, kuna wakulima takriban 1600 wanaendelea na kilimo chao. Pale Cheju kuna wakulima takriban 2500 wanaendelea na kilimo chao, lakini vile vile Mlemele kuna wakulima takriban 475 wanaendelea nao, na hapa Kibokwa leo tupo hapa, kama unavyoona wakulima hapa, mnaona wakulima hawa tayari wameshakabidhiwa maeneo yao, kwa maana kwamba hili bonde nalo tayari lishakabidhiwa serikalini na wakulima washakabidhiwa konde zao. Leo hii tulikuwa tunafanya mafunzo ya hawa wakulima kwa sababu mara tu baada ya kukabidhiwa maeneo haya inabidi tu wakulima nao wafundishwe mbinu bora za umwagiliaji maji, kwa maana kwamba kabla ya hapo walikuwa wao ni wakulima, lakini wakulima wa kilimo cha juu. Sasa hivi wanaanza kuwa wakulima wa umwagiliaji maji ambao kuna principles zake, mambo yake ya umwagiliaji maji. Kwa hivyo wakulima hawa wanafundishwa jinsi ya kutunza miundombinu, jinsi ya kutunza bonde, jinsi ya kulima, kupanda, kupandikiza kwa taaluma ya umwagiliaji maji, na kwamba ipo katika ibara ya 145A ya ibara ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunatekeleza ibara ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi, na jumla ya hekta kama nilivyozungumza pale ni 1053, lakini hapa Kibokwa tuna hekta takriban 147 au eka 360, na takriban hapa wakulima 1024 tayari wameshakabidhiwa maeneo yao na tayari wanaanza, wengine wa msimu huu huu wataanza kulima katika suala zima la kuimarisha kilimo cha umwagiliaji Zanzibar.